Tukiwa katika maadhimisho ya wiki ya maji nchini, katika maeneo tofauti tofauti mkoani Rukwa, wananchi wamepongeza juhudi zinazofanywa na serikali chini ya wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA za kuhakikisha wanafikiwa na huduma ya maji. Lakini kero iliyopo katika baadhi ya maeneo ni miundombinu kuharibiwa na baadhi ya watu na kupelekea maji kukosekana au kupatikana yakiwa machafu kutokana na shughuli zinazofanywa karibu na vyanzo vya maji.
Kwamba kwanza sasa hivi mvua ikinyesha, maji yaliyopo yanapatikana ni maji ambayo kwa ujumla wake yanakuwa yamejaa tope, na tope hilo linasababishwa kwa sababu ya shughuli za kibinadamu zinazoendelea kufanyika mahali huko. Kwa ujumla wake, serikali kwa ujumla inatakiwa ihakikishe kwamba watu wanaolima kwenye vyanzo vya maji wanaondolewa ili kupisha wananchi kupata maji safi na salama.
Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika kwa sasa ni wananchi kupewa elimu na kufuata taratibu zitakazowekwa, taratibu zifuatwe zinazowekwa na wataalamu. Mfano, kuna zile taratibu za kulima kwenye vyanzo za hatua 60 kwa 60 kuacha chanzo cha maji.
Utekelezaji wa miradi ya maji inayosimamiwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini umekuwa na mafanikio kwa wananchi, kwani umebadilisha taswira na maisha ya kukosa maji yaliyowakumba baadhi ya wananchi kwa muda mrefu, huku wakifurahia kufikiwa na miradi ya maji ikiwemo miradi ya maji inayofadhiliwa na fedha za Uviko.
Tulikuwa tunasumbuka kwa kiasi kigumu sana, maana yani umbali ambao tulikuwa tunachota maji ni umbali mrefu sana.
Ilifika mahali hata kukosekana kwa maji. Kwa hiyo nakuta labda kisima kimoja kinahudumia zaidi ya kaya 50 katika kijiji. Ujio wa mradi huu wa maji umekuwa ni mradi mzuri na ni fursa mojawapo ya wananchi kujipatia mahitaji yao ya maji.
Kwa wilaya ya Kalambo tunatekeleza mradi wa unaofadhiliwa na fedha za Uviko zilizotolewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Mradi huu unatekelezwa, una sehemu kama tatu za utekelezaji na tunategemea utahudumia wakazi wa kijiji cha Kalaela wilaya ya Kalambo, kwa maana kuna shida kubwa sana ya maji katika eneo hili. Mradi una ujenzi wa tenki la maji la ujazo wa lita 150,000. So katika mradi huu tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu tunaenda kutatua tatizo kubwa la huduma ya maji katika kijiji hiki cha Kalaela. So itasaidia sana wananchi hawa, na kwa ujumla wananchi wameshukuru, na tunaishukuru pia serikali kwa kutoa fedha hizi, zimekuwa msaada mkubwa, na sisi kama ofisi tumeshukuru pia kwa sababu tunaenda kuondoa tatizo la maji katika hiki kijiji cha Kalaela.
Kwa upande wa wataalamu na wasimamizi wa miradi ya maji mkoani Rukwa, wameeleza mikakati na shughuli mbalimbali zinazoendelea kuratibiwa tangu kuanza kwa RUWASA mkoani Rukwa ili kuhakikisha changamoto na ukosefu wa maji safi kwa wananchi unakwisha.
Tuko hapa kijiji cha Sopa. Katika kijiji hiki ni miongoni mwa vijiji ambavyo tumetekeleza miradi tangu kuanza kwa RUWASA. Jumla ya miradi iliyokamilika mpaka sasa ni miradi 10 na inayonufaisha vijiji zaidi ya 20. Katika miradi hii iliyokamilika ni zaidi ya shilingi bilioni 2 na milioni 600 zimetumika kugharimia ujenzi wa miradi hii. Ujenzi wa miradi hii umegawanyika katika miradi inayofadhiliwa na mfuko wa maji, fedha za P4R na fedha za PBR. Wananchi wanapaswa kuilinda miradi hii, kwani miradi iko katika ngazi ya vijiji. Wao ndio walinzi wa kwanza kuhakikisha miradi inakuwa endelevu na wanaitunza. Pia tunahamasisha kuwa katika maeneo yaliyopita miundombinu ya maji waache nafasi ili kuonyesha kuwa eneo lile kuna miundombinu imelazwa. Hivyo wakiacha nafasi, hata akija mtu mwingine atagundua kuwa eneo hili kuna kitu au kuna alama zimewekwa kuonyesha kuwa miundombinu ya maji imepita.
Tupo kwenye mradi wa maji Nkwilo. Mradi huu miongoni mwa miradi ambayo inatekelezwa kupitia fedha za Uviko. Kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwezesha pia katika wilaya ya Sumbawanga kupata fedha katika majimbo mawili, jimbo la Kwela na jimbo la Sumbawanga mjini. Kwa hapa katika kijiji cha Nkwilo, mradi huu unatarajia kugharimu milioni 495 na mradi huu unatarajia kuwa na ujenzi wa chanzo, ujenzi wa tenki la lita 225,000, ujenzi wa vituo 11 na mtandao wa bomba wenye kilomita 11. Kwa sasa mradi huu unaendelea vizuri na Pamoja mradi huu pia umezalisha ajira, tayari wananchi wanashiriki katika shughuli za uchimbaji wa mitaro, ujenzi wa vituo pamoja na ujenzi wa chanzo. Huu ni mradi wa kupambana na hili gonjwa la uviko ambapo Mheshimiwa Rais pia alitupatia fedha kama nilivyosema mwanzoni, tuna shilingi milioni 495 ambazo fedha hizi zitasaidia kukamilisha mradi huu ili wananchi wapate maji tiririka ili waweze kupambana na gonjwa la uviko.
Je, ni ipi mikakati katika suala zima la maji safi? Engineer Boaz Pius ambaye ni meneja wa wakala wa maji safi na usafi wa mazingira mkoani Rukwa amesema vyombo vya watumiaji maji vinavyoundwa vinasimamia uboreshaji na uendelevu wa miradi na kuongeza kuwa katika miaka miwili tangu kuanzishwa kwa RUWASA mkoani Rukwa wamefanikiwa kukamilisha miradi 49 ambayo tayari inatoa huduma ya maji.
Kwa miaka hii miwili ambapo RUWASA imeanzishwa kumekuwa na mafanikio, ambapo mafanikio hayo tunaweza kuyataja kwa moja, tumeweza kuwapatia maji safi na salama wananchi wa mkoa wa Rukwa kwa 64%. La pili, tumeweza kuanzisha vyombo vya watumia maji katika ngazi ya jamii 98. Vyombo hivi vinasimamia miradi ya maji vijijini na kuhakikisha kwamba miradi hiyo inakuwa endelevu na inadumu. Katika kutekeleza miradi yetu ya maji tumeweza kukamilisha takriban miradi 49 ya maji ambayo inatoa huduma katika vijiji vyetu, na hadi sasa hivi tunaendelea na miradi mingine katika utekelezaji.